Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other present truth messages for the last days.
Wapendwa, karibuni tena katika sehemu ya tatu ya mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo. Kichwa chake ni Danieli atasimama. Hii ni sehemu ya tatu. Tayari tumeweka sehemu ya kwanza na ya pili katika YouTube na hata katika Facebook. Bwana abariki sana. Na wakaribisheni tena Sabato ya leo ya tarehe 13 ili kwamba tuweze kuendelea na mafundisho haya. Na katika sehemu ya pili tumekuwa tukiangalia mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo Danieli ameweza kusimama duniani wakati ujumbe wa malaika wa kwanza umehubiriwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, na vile ambavyo Mungu aliinua watu, inaitwa the Great Advent Millerite Movement, ili kwamba waweze kutangaza ujumbe huu wa malaika wa kwanza kuanzia mwaka wa 1798. Na nataka nikualike katika sehemu ya tatu ili kwamba tuweze kuendelea na fundisho hili ambalo ni muhimu sana, jinsi ambavyo utaweza kuangalia. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tuweze kuomba. Baba yetu Mfalme, tunakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha Sabato ya leo, umetujalia nafasi nyingine ili kwamba tuendeleze fundisho hili kuhusu Danieli kusimama kipindi cha mwisho. Utujalie neema watumishi wako, na zaidi ukanitumie kama chombo. Bariki kila mmoja atakayetazama, na Bwana Roho wako atuandae kwa ajili ya matukio makubwa yanayokuja kuipata dunia hii, na pia kwa ajili ya marejeo yako. Ni kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tumekuwa tukiangalia Danieli sura ya 12 na tumeona malaika Gabrieli aliyezungumza na Danieli akamweleza ya kwamba Danieli utalala mauti. Katika mstari wake ni wa 13 inasema, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe ama utalala mauti, nawe utasimama katika zamu yako mwisho wa siku hizo. Danieli anaambiwa atasimama, si kwamba Danieli atakuwa hai. Tumekuwa tukiangalia ya kwamba Mungu atainua watu, movement ambayo itawakilisha Danieli kwa kusoma maandiko ambayo Danieli aliandika na ujumbe ambao Danieli mwenyewe aliweza kuufunga hata wakati wa mwisho. Wakati ujumbe huu unafunguliwa mara ya kwanza, tumeona ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10, wakati malaika huyu mkuu mwenye nguvu anashuka. Jambo lingine ambalo singependa usahau napoendelea na series hii ni ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo malaika mwenye nguvu anashuka katika hatua mbili. Anashuka wakati wa Philadelphia, wakati wa the Great Advent Millerite Movement, na anakuja kushuka kipindi chetu wakati wa Ufunuo sura ya 18. Ukitaka kujua ni kweli, wacha nikusomee Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza na nikusomee Ufunuo 18 mstari wa kwanza uone zinafanana. Inasema hivi, Ufunuo sura ya 10. Maana huyu ni Yesu, malaika mkuu mwenye nguvu, anashuka kutia nguvu watu wake na kuwasihi watu wake warejee katika misingi ili waweze kuandaliwa kwa sababu ya kupeleka ujumbe duniani. Tumeona ikifanyika wakati wa mitume, wakati Yesu anakuja kwa mwili kibinafsi. Na tumeona jinsi ambavyo makundi mawili ya wanadamu wanatenganishwa katika ibada ya Wayahudi mpaka wakati ambapo mitume wanasimama kupeana ujumbe kwa nguvu, wakati mvua ya kwanza inapomwagika mwaka wa 31 AD. Vile vile tunaona wakati wa Millerite Movement, wakati Miller anapokea ujumbe kwa mkono wa malaika huyu wa Ufunuo sura ya 10. Vile vile Yesu anaposhuka mara ya pili na anatia nguvu movement hiyo, ujumbe unaenda kama moto. Sasa tunangojea kipindi chetu, lakini ningependa niweze kukusomea Ufunuo 10:1 na Ufunuo 18 aya ya kwanza, niweze kulinganisha tu ili kwamba uweze kuangalia na uweze kujua kwamba hizi historia mbili zinafanana. Biblia inasema Ufunuo 10:1, sikiliza, inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Huyu ni malaika mwenye nguvu.
Na ukienda Ufunuo 18, historia yetu sisi tunaoishi kipindi hiki sasa cha mwisho, inasema baada ya hayo nalimuona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Hawa malaika wawili ni malaika yule yule mmoja. Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishi wa imani yetu. Ndiyo tukaona katika awamu ya pili part 2 ya kwamba Yesu anapoteremka, Ufunuo sura ya 10, anakuja na kitabu kilichofunguliwa mkononi mwake. Na wakati ujumbe malaika wa kwanza unapoanza kufahamika rasmi duniani, Mungu anaanza kuweka misingi, misingi ya imani ya kweli, msingi wa kanisa lake, maana kanisa lake litakuja kusimama baada ya 1844. Na msingi unapowekwa, hakuna yeyote atakayeruhusiwa ama atakayekuwa na mamlaka ya kuondoa misingi ya imani ambayo kwisha kawekwa. Kwa hivyo hilo ni jambo la kuweka ndani ya mawazo tunapoendelea na hoja hii. Nataka niweze kuendelea na ujumbe huu katika sehemu hii ya tatu. Tumeona pia ya kwamba Philadelphia imeweza kufuata platform ya Ephesus wakati wa mitume, na platform hizi mbili pia zinaweza kujirudia katika Laodicea. Niseme hivi, Laodicea, ukiangalia Laodicea na uangalie Philadelphia, Philadelphia ni kanisa ambalo Mungu ameliasifu sana. Hakuna jambo baya ambalo Mungu amezungumza kuhusu Philadelphia. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kuwa tunaelewa. Kwa nini niseme hivyo? Ni kwa sababu experience hii ya Philadelphia ni experience ya ajabu sana, na ndiyo sababu ukienda Ufunuo sura yake ni ya 3, experience ya 1833 mpaka 1844 Philadelphia ni experience ya ajabu sana ambayo inatupaswa kuweza kuielewa. Niko Ufunuo sura yake ni ya 3, aya yake ni ya 7. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 7, inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye na ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Alafu inasema aya 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Tunaona ya kwamba wakati wa Philadelphia Mungu anasema washike sana walicho nacho. Ni kwa sababu kuna mambo fulani fulani Mungu aliweka wakati wa Philadelphia alipokuwa anasimamisha msingi wa kanisa la kweli. Msingi wa kanisa la kweli. Misingi imesimamishwa wakati wa Philadelphia, wakati wa the Great Advent Millerite Movement. Hapo ndio misingi inasimamishwa. Na hili jambo ni muhimu sana tuweze kulielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna awezaye kuja kuondoa misingi hii. Na mara ya kwanza hapo ndiyo Danieli inaposimama kutoa ushuhuda wake. Ninasoma Testimonies to Ministers TM ukurasa wa 115. Ukurasa wa 115 paragrafu ya 3. Dada White anasema hivi. Anasema Testimonies to Ministers TM page 115 paragraph 3, anasema Daniel stood in his lot to bear his testimony, which was sealed until the time of the end, when the first angel's message should be proclaimed to our world. Anasema ya kwamba kitabu cha Danieli kuna posho ilikuwa imefungwa mpaka wakati wa mwisho, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza utahubiriwa katika ulimwengu wetu. Na tunaona ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kuhubiriwa kuanzia 1798 kuendelea mbele. Miaka hii 46, 1798 mpaka 1844, miaka 46 ambayo ni ya umuhimu sana katika historia ya watu wa Mungu. Na hapo ndiyo misingi ya imani pia inasimamishwa, misingi ya kweli. Anaendelea kusema hivi katika Manuscript Releases. Ujue hapo amesema Daniel stood. Hiyo ni past tense, ni kitu ambacho kilishafanyika, ni historia ambayo tayari imefanyika wakati wa Millerite movement. Lakini sasa angalia statement ambayo nataka nikusomee tena. Manuscript Releases Volume 2, 2MR, ukurasa wa 20, page 20, paragraph 1, anasema Manuscript Releases page volume 2 page 20 paragraph 1, anasema hivi: Blessed are the eyes which saw the things that were seen in 1843 and in 1844. Anasema imebarikiwa macho iliyotazama mambo au matukio yaliyokuwepo 1843 na mwaka wa 1844. Kwa nini? The message was given and there should be no delay in repeating the message. Ujumbe ulipeanwa wakati huo, na tusikuwe na kusitasita katika kurudia ujumbe huo. Kwa nini? Anasema for the signs of the times are fast fulfilling, sababu ishara zetu za kipindi cha mwisho tayari zinaonekana. Anaendelea kusema the closing work must be done. Anasema kazi ya mwisho duniani lazima ifanywe, na kama Waadventista wa Sabato tunaelewa ya kwamba kazi ya mwisho ni kilio kikuu cha malaika watatu, Ufunuo sura ya 18. Angalia mahali ambapo wanaelekea sasa. A great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel shall stand in his lot to give his testimony. Dada White anasema wakati wa kilio kikuu Danieli atakuja kusimama mara ya pili. Sasa unaona, anatoa statement ya kwanza, anasema Danieli alisimama wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa 1788 to 1844. Sasa hapa anasema wakati wa loud cry, the third angel's message, ujumbe wa malaika yule wa tatu unapoingia katika kilio kikuu, anasema Daniel shall stand. Kama Mwadventista wa Sabato na msomi wa Biblia na Roho Nabii, unafaa kuelewa ya kwamba kilio kikuu, ujumbe wa kilio kikuu ameuandika Danieli. Hiyo ndio tunafaa kuelewa. Kwa hivyo ndiyo sababu nimeleta series hii iweze kuitwa jina hilo, Danieli atasimama. Alisimama na tena anakuja kusimama, ni vipindi viwili. Ukipenda, alisimama wakati wa Philadelphia na anakuja kusimama wakati wetu wa Laodikia. Anasimama katika zamu yake, wakati Mungu anainua movements mbili tofauti. Movement ya kwanza Philadelphia na movement ya mwisho ya Ufunuo sura ya 18. Na movement hizi zitafanya kazi ya ajabu duniani. Wacha tuendelee. Sasa ikiwa ni hivyo, hebu angalieni wapendwa, wakati Mungu aliweka misingi, aliweka platform, akaweka the first, second and third angels messages. Aliweka ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Wale wanaitwa Millerites pia walipewa principles of faith, walipewa misingi na walipewa interpretations za Biblia. Mungu akawapatia kila kitu, wakajenga imani yao katika ujumbe ambao Mungu aliwafunulia. Inamaanisha hivi, Mungu hawezi kuja kutupatia ujumbe tofauti. Kwa nini? Anasema katika Review and Herald, sikiliza vizuri, RH Review and Herald ya anasema katika Review and Herald ya January 19, 1905, anasema katika paragraph 6, sikiliza, tunaambiwa katika Spirit of Prophecy, Roho Nabii inasema, we have as had John a message to bear of the things which we have seen. Kama Yohana wa Patmo, na sisi leo tunafaa kutoa ushuhuda kwa mambo tuliyoyaona. Anasema for the messages that we have seen and heard, God is not giving us a new message. We are to proclaim the message that in 1843 and in 1844 brought us out of the other churches. Anasema Mungu hawezi atupatie ujumbe mpya. Tunafaa tuingie katika, yani kwa kifupi, tunafaa kurudi katika misingi yetu kwa kifupi. Na ndio tukaangalia katika platform ya Ephesus, wakati Yesu ameingia katika synagogue, Akachukua kitabu cha Isaia 61, akaja kufungua kitabu ambacho kingewaleta Wayahudi pamoja na kiwarudishe wao katika misingi yao. Unajua Wayahudi walikuwa wameambiwa warudi kwa misingi yao mara nyingi. Ukisoma Yeremia sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 16, Biblia inasema hivi. Yeremia sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 16. Walikuwa wameondoka katika misingi yao. Mungu akatuma Yohana Mbatizaji, mjumbe wa kwanza. Mungu akamtuma aandae njia kwa sababu ya mjumbe wa pili, wakati Yesu atashuka na akuja kufungua kitabu kusoma Isaia 61. Hawakuelewa Mungu alikuwa amesemaje. Yeremia 6 aya yake ni ya 16, Biblia inasema maneno yafuatayo. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mukaone, mukaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mukaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Inamaanisha katika historia yote, wakati Mungu anajiandaa kuinua mighty movement, Mungu analeta ujumbe wa watu kurejea katika mafundisho yaliyo misingi ya imani yao. Kwa hivyo hapo kunakuwa na vikundi viwili, kuna wale wanakubali na kuna wale wanakataa. Kwa hivyo makundi yanakuwa ni mawili. Ukipenda kunakuwa na wanawali walio wapumbavu na kunakuwa na wanawali ambao ni wenye hekima. Makundi mawili ya wanadamu. Lazima tuweze kuelewa jambo hilo kwa undani. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anaweka steps hizi tatu, hebu sikiliza. Anasema roho ya unabii inaendelea kusema katika kitabu ambacho kinaitwa Early Writings. Nataka unisikilize kwa makini, maana Mungu alifanya kazi kwa bidii ili kwamba aweze kuweka misingi hiyo. Tumeona vile vile Ezra sura yake ni ya 6, sura ya 3, misingi inawekwa mstari wake wa 10, 11. Msingi unawekwa wakati wa ujumbe wa kwanza, decree ya kwanza ya mfalme aliitwa Koreshi. Dada White alipoonyeshwa katika Spirit of Prophecy, anasema aliona hatua tatu, na hiyo ni page 53 paragraph 1. I saw a company who stood well guarded and firm, giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body. God looked upon them with approbation. Akaona watu miongoni mwa Waadventista wale ambao walisimama katika misingi yao. I was shown three steps. Akaonyeshwa hatua tatu. The first, second and third angel's messages, said my accompanying angel. Woe to him who shall move a block or stir a pin of these messages. The true understanding of these messages is of vital importance. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received. I was again brought down through these messages and saw how dearly the people of God had purchased their experience. It had been obtained through much suffering and severe conflict. God had led them along step by step until he had placed them upon a solid, immovable platform. Hiyo ni Early Writings page 53, ukurasa wake ni wa 53, paragrafu ya kwanza. Anaonyeshwa platform, anaonyeshwa foundation ambayo Mungu aliweka wakati Danieli alisimama mara ya kwanza 1798 to 1844. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Platform inasimamishwa. Kwa hivyo hapa nataka wapendwa tuweze kuangalia kwa undani, tuweze kujua jinsi ambavyo Mungu amekusudia watu tuweze kuelewa vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa hapa. Kwa hiyo hata kama platform hii iliweza kuwekwa na Mungu mwenyewe, inatubidi sisi wenyewe tuweze kuelewa ya kwamba mpangilio wa Mungu tangia mwanzo umekuwa ya kwamba anaposimamisha platform, anaposimamisha kanisa lake ama watu wake walio na kweli, lazima wapatie misingi yao ya kuwatofautisha wao na ulimwengu, wasije wakasahau misingi waliopewa, maana wakisahau inakuwa ni hatari kubwa sana. Sasa hebu tuweze kupiga hatua.
Katika Spirit of Prophecy tayari tumeelezwa ya kwamba wakati loud cry inakuja kufanyika duniani, Dada White anasema then Daniel shall stand in his lot. Anakuja kusimama katika zamu yake. Watu wa Mungu tena wanakuja kuinuliwa kupeana ujumbe wa kitabu cha Danieli. Sasa swali inakuja hivi, tukienda Ufunuo sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa 5. Hebu nirudi pale. Ufunuo 10 mstari wake ni wa 5. Hebu sikiliza. Acha nisome mstari wake ni wa 9. Inasema, nikamwendea malaika yule, huyu ni Yohana, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae kile kitabu, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakati Yohana anachukua kitabu kidogo, anawakilisha the experience ama matukio yaliyokuwa yanafanyika miongoni mwa wale waliojulikana kama Millerites. Anawawakilisha wao, maana wao ndio walisoma ujumbe huo kwa undani. Na tumeona katika Spirit of Prophecy, Dada White anasema Mungu alileta roho ya Elijah ambayo iliingia katika movement ya Miller and his associates na wale waliokuwa wanasoma pamoja naye. Na tukaweza kuona ya kwamba huyu Miller pamoja na wale waliosoma ujumbe huo, wakati walikuwa wanasoma ujumbe huo ulikuwa ni mtamu, maana ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umewahakikishia kwamba Yesu anakuja 1844 October 22. Lakini wakati October 22, 1844 ilipofika na Yesu hakuja, wakawa na uchungu Millerites, wakawa na kitu kinaitwa the Great Disappointment. Nikauliza hivi swali, maana Waadventista tumezoea kusema ya kwamba, na sio vibaya, ila tu sio 100%. Tumezoea kusema ya kwamba Yohana hapa anawakilisha the Great Advent Millerite Movement. Ni ukweli, lakini sio vikamilifu. Kwa sababu gani? Hapa Yohana alijua ya kwamba kitakuwa chungu ndani ya tumbo lake. Alijua, maana malaika alimwambia huyu Yohana. Alijua ya kwamba ujumbe utakuwa mtamu, lakini baadaye utakuwa mchungu. Alijua. Lakini wale waliohubiri ujumbe huo kuanzia 1833 mpaka 1844 walijua ujumbe ni mtamu, lakini hawakujua ujumbe huo utabadilika uwe chungu. Inamaanisha Yohana hawezi kuwa anawawakilisha wale vikamilifu. Anawakilisha watu wa Mungu pia watakaosimama duniani kipindi cha mwisho. Wakati Danieli anakuja kusimama mara ya pili, wakati Mungu anaandaa watu kupeana kitu kinaitwa the loud cry ama kilio kikuu cha malaika yule watatu, ujumbe wa kitabu cha Danieli tena utaweza kusimamishwa. Sasa hebu niweze kusema ya kwamba Miller ama Millerite Movement, kitabu cha Danieli hasa ambacho kilikuwa kimefunguka wakati wao ulikuwa ni kitabu gani? Tuende Danieli sura yake ni ya 8. Danieli sura yake ni ya 8, aya yake ni ya 14. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho walisoma kwa bidii, ambacho kililenga mwaka wa 1844. Unabii wao wote waliokuwa wanasoma ulilenga maandiko haya ya Danieli 8 aya yake ni ya 14. Danieli 8:14 inasema hivi. Danieli 8:14 inasema, akamwambia hata wacha nianzie 12. 13. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari za sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Danieli akasikia Yesu akimzungumzia Gabriel. Anauliza, watakatifu wa Mungu wataendelea kukanyagiliwa na kufanywa ukiwa mji wa Yerusalemu hata lini? Malaika au Yesu mwenyewe akazungumza na Gabriel, akamweleza ya kwamba hekalu litatakaswa, hekalu la mbinguni, baada ya miaka 2300. Ama ukipenda hukumu itaanza baada ya miaka 2300. Hiyo ni mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Inasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Danieli anasikia na ujumbe huu. Wakati Miller alianza kusoma ujumbe huu, alikuwa convicted, yani akawa na hisia ambayo ni kali zaidi ya kwamba Yesu anakuja baada ya miaka 2300 kutoka mwaka wa 457 BC. Wakawa wamepiga hesabu nyingi sana, zikamwelekeza hesabu zake Oktoba 22 mwaka wa 1844. Kwa hivyo unabii wao wote wakati wa Great Advent Millerite Movement ulikuwa msingi wao ni katika aya hii katika kitabu cha Danieli, posho ya kitabu cha Danieli ambacho kilifunguliwa wakati huo ulikuwa ni Danieli 8 aya yake ni ya 14. Wakawa wamefundisha kwa undani. Lakini sasa kwa sababu mimi na wewe tunaishi kipindi cha mwisho na Danieli anakuja kusimama tena, posho yangu wewe na mimi haiwezi kuwa Danieli 8:14, haiwezi. Yetu lazima iwe tofauti, lazima iwe tofauti. Sikiliza mpendwa, hebu nikusomee Danieli sura yake ni ya 12 aya yake ni ya kwanza, na hili ni jambo lazima tuweze kuelewa. Wakati wetu, wakati malaika watatu, the third angel, wakati ujumbe wake unaenda kwa kilio kikuu, ni sehemu gani ya Danieli ambayo inatupasa kuweza kuelewa na tuweze kujiandaa kuweza kusoma? Hebu sikiliza Danieli 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Na wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Danieli anaonyeshwa matukio ya mwisho na anaonyeshwa Mikaeli atasimama wakati huo. Ni wakati gani? Tutakuja kuangalia, maana kuna matukio ambayo yanaongoza mpaka Mikaeli kusimama. Danieli akaanza kushangaa, haya ni matukio gani? Malaika akamwambia katika mstari wake ni wa 4, lakini wewe Danieli, yafunge maneno hayo ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na kule na maarifa yataongezeka. Sasa hapa tunaona malaika mwenyewe anamwambia Danieli aweze kufunga kitabu hicho. Ni sehemu ambayo Danieli hangeielewa kwa undani. Hata unapoangalia Danieli sura ya 12 tunaona anaonyeshwa matukio hayo na anaambiwa Mikaeli atasimama. Mikaeli ni Yesu. Kazi ya ukuhani itaisha ukipenda. Baada ya kazi ya ukuhani kuisha, Danieli anaambiwa watu wa Mungu watakuja kuokolewa. Alafu pia anaambiwa hivi, kutakuwa na wakati wa taabu duniani. Danieli anaposikiliza anashangaa. Haya ni matukio ya ajabu. Ndio unaona Danieli anamuuliza malaika. Anamuuliza hivi, anamuuliza hayo mambo yatakuwa hata lini? Malaika anamwambia katika mstari wa pili, anamwambia tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka wapate uzima wa milele. Alafu anaambiwa nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa sikiliza mpendwa, wakati Danieli anasikia mara ya pili anashangaa, haya ni matukio ya aina gani ambayo yataongoza na kuelekea kwa Mikaeli kusimama? Haya ni matukio ambayo hayakufanyika wakati wa Philadelphia. Kumbuka mpendwa, wakati wa Philadelphia, Ufunuo sura yake ni ya 10, sikiliza. Wakati wa Philadelphia, Ufunuo sura ya 10, wakati Yesu alishuka, simba huyu akanguruma, maana alikuwa anatoa ujumbe wa unabii. Wakati aliponguruma, Yohana alikuwa tayari kuandika matukio hayo. Sikiliza vile ambavyo aliambiwa. Inasema mstari wa 4, hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Watu wengi husema Yohana hakuandika, kwa hivyo hatuwezi kujua. Hapana. Sababu kuu ambayo Yohana hakuandika na aliambiwa usiandike, Yohana alisikia, alikuwa tayari kuandika, alisikia, lakini ni vile hakuandika. Inamaanisha nini? Inamaanisha ujumbe wa ngurumo saba Yohana kuambiwa yeye asiandike ni kwa sababu the Great Advent Millerite Movement Mungu alitaka kuondoa wanafiki katika movement hiyo. Wale ambao waliingia katika movement hiyo wakiwa wanafuata hisia na pia wakiwafuata wenzao. Na ndio naona 1844 ilipofika, Yesu alipokosa kuja, kulibaki watu 50 peke yao. Kama Yohana angeandika matukio hayo, si wangejua kutakuwa na disappointment. Sasa mpango wa Mungu ungetimia ya kuondoa wanafiki au ungetimia? Sasa Yohana akaambiwa usiandike. Na ndio unaona ukisoma Spirit of Prophecy mfano Bible Commentary Volume 7, hebu sikiliza katika Bible Commentary, wapendwa sikilizeni. Anaambiwa hivi, anaambiwa katika Bible Commentary Volume 7, 7 BC. Na hapa ndio nataka uweze kusikiza kwa makini. Bible Commentary Volume 7, 7 BC 971 paragraph, wacha nianze paragraph 6. Sikiliza. Anasema, the special light given to John, which was expressed in the seven thunders, was a delineation of events which would transpire, would, past tense, which would transpire under the first and second angels' messages. Ati ni matukio ambayo yangetokea wakati ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulianza kuhubiriwa kuanzia 1798 mpaka 1844. Hapo kuna matukio ambazo zinaitwa the seven thunders. Sikiliza, which would transpire under the first and second angels' messages. It was not best for the people to know these things, for their faith must necessarily be tested. In the order of God, katika mpangilio wa Mungu, most wonderful and advanced truths would be proclaimed. The first and second angels' messages were to be proclaimed, but no further light was to be revealed before these messages had done their specific work. Spirit of Prophecy inatuambia wakati Yohana alienda kuandika the seven thunders, alipoambiwa usiandike, ni kwa sababu Mungu alikusudia ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili uweze kufanya kazi yao. Kazi gani? Ya kutenganisha waumini sampuli mbili, wenye hekima na wapumbavu, wale watakubali ujumbe waandaliwe na wale watakataa, the wise and the foolish virgins. Na ujumbe wa tatu haungeingia mpaka ujumbe wa kwanza na wa pili umalize kazi. Na ndio naona Yohana Mbatizaji ujumbe wa kwanza alipoingiza ujumbe wake ukaanza kugawa watu mara mbili. Mathayo sura yake ni ya 3. Wakati Yohana anabatiza, watu wanajitokeza kusikiliza. Kuna kuwa na kikundi cha kwanza kimesikiliza kabisa, kimekubaliana. Ukisoma Luka sura yake ni ya 7 mstari wake ni 29, inasema na watu wote na watoza ushuru wakakubaliana na haki ya Mungu, kwa sababu walikubaliana na nini? Ubatizo wa Yohana. Bali waandishi na watu wakuu wakalipinga shauri lake, maana hawakubatizwa naye. Kukawa na makundi mawili chini ya ujumbe wa kwanza Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu anaingia ujumbe wa pili vile vile tunaona tukio hilo linajirudia. Najirudia wapi? Hebu sikilizeni wapendwa. Najirudia wapi? Nataka uweze kusikiliza. Nimekuambia soma Mathayo sura yake ya 3. Ujumbe wa kwanza unagawa makundi mawili ya watu. Vile vile wakati Yesu anapoingia, vile vile ujumbe wake unagawa two classes of worshipers. Na ndio nataka nikuthibitishie. Katika Yohana, nataka uangalie kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 6 kama sijakosea. Mstari wake ni wa Yohana sura yake ni ya 6. Nataka uone vile ambavyo ujumbe wa pili unapoingia katika historia unaendelea kugawa watu makundi mawili.
Wapendwa, nataka uweze kufuatilia vizuri, maana tunapoangalia series hii ni series ambayo watu wengi hawajaweza kuielewa kwa undani. Yohana sura yake ni ya 6, mstari wake ni wa 68. Yohana 6:68. Wacha nifungue pale kwa haraka. Yesu alipoendelea kufundisha, maana Yesu ndiye mjumbe wa pili, Yohana Mbatizaji mjumbe wa kwanza. Yohana 6:68. Wacha nianzie pale. Biblia inasema hivi. Wakati Yesu alikuwa anafundisha, anasema hivi. Wacha nisomee 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tule? Maana Yesu alikuwa anasema mimi ndimi mkate wa uzima, chakula cha uzima. Baba zenu walikula chakula mana kutoka mbinguni hawakushiba, lakini sasa ninawapeni chakula kitokacho mbinguni. Sasa angalia. Yesu akasema ulaye mwili wangu na kukinywea atakuwa na uzima wa milele. Hawakuweza kuelewa Yesu anasema kitu gani. Hebu sikieni wapendwa. Biblia inaendelea kusema, mstari wake ni wa 60. Hii ndiyo nzuri. Nasema hivi. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kwanza? Yesu akawauliza, hili neno linawakwaza? Wapendwa wasikilizeni. Inaendelea kusema 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, tuende kwa nani? Wewe unayo uzima wa milele. Maneno ya uzima wa milele. Tunaona makundi mawili ya watu wanaendelea kugawanyika wakati wa ujumbe wa pili ambao ni Yesu mwenyewe. Na kwa sababu waliendelea kugawanyika hivyo, ilipofika Pentekoste, ujumbe wa tatu ulipowakilishwa na ukatiwa nguvu, wale waliosimama kupeana ujumbe wakati wa Pentekoste, walipomwagiwa mvua kwa nguvu, walikuwa ni wale walipokea ujumbe wa kwanza na ujumbe wa pili, ndio waliofaidika na ujumbe wa tatu. Ndio sababu Yohana anaambiwa usiandike the seven thunders, migurumo hii saba. Kwa nini? Maana kama angeandika, wale ambao waliingia katika movement hiyo wengi walikuwa ni wanafiki na Mungu alitaka kuwaondoa. Ndio naona kukawa na kitu kinaitwa the great disappointment. Sasa sijamaliza, sikiliza. Tunaambiwa katika Spirit of Prophecy vile vile. Anasema hivi, amesema the special light given to John which was expressed in the seven thunders was a delineation of events, ni matukio, which would transpire under the first and second angels' messages. Sasa anasema hiyo ni past, ni kitu ambacho kimetukia tayari, ni matukio ya hapo nyuma na tayari yamefanyika. Angalia tena, anatuambia hivi, Bible Commentary Volume 7, 7 BC 971 paragraph 4. Sikiliza, sikiliza. Hapo mwanzo amesema these are events which would transpire, ni matukio ambayo yangetokea wakati wa malaika wa kwanza na wa pili, 1798 to 1844. Sasa sikiliza vile anavyozungumza. After these seven thunders uttered their voices, the injunction comes to John as to Daniel. Maagizo yanakuja kwa Yohana vile ambavyo yalimjia nani? Danieli. In regard to the little book, kuhusu kitabu hichi kidogo. Seal up those things which the seven thunders uttered. Yohana akaambiwa funika maneno hayo ambayo baragumu saba imezungumza. Anasema hivi, these relate to future events which will be disclosed in their order. Anaambiwa ya kwamba haya ni matokeo ya siku za mwisho ambayo yanakuja kufunuliwa katika mpangilio yao. Daniel shall stand in his lot at the end of days. Amina. Danieli anakuja kusimama tena wakati wa kilio kikuu. Danieli alisimama Wakati wa Millerite movement, wakati walisoma Danieli 8 aya yake ni ya 14. Danieli anakuja kusimama tena wakati malaika huyu watatu, the third angel, anakuja kufanya kitu kinaitwa kilio kikuu. Anakuja kusimama tena. Na kama anakuja kusimama tena, inamaanisha mimi na wewe lazima tujiandae tuweze kusoma kitabu cha Danieli. Na kama Danieli huyu anakuja kusimama, anakuja kusimamisha ujumbe gani? Maana tunaambiwa katika Spirit of Prophecy, this relate to future events. Ni matokeo ya siku za mwisho, na tusiangalie kipindi cha mwisho huko mbali, ni sasa tunapoishi. Na ndio nikatanguliza kuuliza, je, kuna uwezekano Danieli ameanza kusimama tena vile ambavyo ilisimama wakati wa Philadelphia? Kuna uwezekano sasa hivi tunavyozungumza, ujumbe wa mwisho ambao Mungu amekusudia uweze kutangazwa duniani, watu wa Mungu huenda hawautambui. Je, kuna uwezekano? Ni ujumbe gani? Hebu tuangalie Danieli sura yake ni ya 12 tena. Danieli 12 aya yake ni ya kwanza. Danieli 12 aya yake ni ya kwanza. Bwana awabariki sana. Amina. Inasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na watu walio wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi katika kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno hayo, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Hapa ukisoma Danieli 12 mstari wa 4, maneno anayoambiwa ayafunge ni kuanzia Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake ni wa 3. Mstari wa kwanza inasema wakati huo Mikaeli atasimama. Wakati gani? Inamaanisha kuna matukio mengi yanayoelekeza watu hata wakati au kipindi ambacho Mikaeli atakuja kusimama. Hayo ndiyo matukio ambayo sasa katika Ufunuo sura ya 10 anaambiwa Yohana usiandike. Yohana hakuandika, akaonyeshwa kwamba yatakuwa ni matukio ya mwisho. Wakati wa Philadelphia hakuandika. Ndiyo kuwe na makundi mawili ya watu. Maana unajua kanisa hujaa watu kwa sababu ya msisimuko. Lakini Mungu huwa hafunui matukio hayo moja baada ya nyingine, kwa sababu wanataka wanafiki wajitenge, watenganishwe na watu wa kweli. Vile vile kipindi chetu cha mwisho, wakati ujumbe huu utaanza kufundishwa, hebu sikilizeni, utakuwa na makundi mawili ya watu. Kuna wale wataelewa na kuna wale hawataelewa. Ninamaanisha nini? Namaanisha nini? Danieli anatuonyesha ujumbe ambao hakuuelewa yeye mwenyewe. Ni ujumbe gani? Wacha nirudi Danieli sura ya 11 mstari wake ni wa 36. Inasema hivi, Danieli anatupatia taarifa ya matukio ya mwisho kabla ya Mikaeli kusimama. Kwanza anatuonyesha vile ambavyo serikali ya mpinga Kristo, the Roman Papacy, itafanya duniani. Alafu anatupatia mfululizo wa matukio hayo. Kisha malaika anamwambia yafunge maneno hayo hata wakati wa mwisho. Danieli alisimama wakati wa Millerite 1844 kurudi nyuma mpaka 1798, na Danieli tena atasimama kipindi chetu. Atasimama na ujumbe gani? Danieli 11, wacha nianzie mstari wa 36 nijenge msingi. Inasema hivi, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Huyu mfalme, serikali ya Vatican itafanya kazi yake miezi 42, 1260, miaka 1260, kuanzia 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Sikiliza, naendelea. Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamuheshimu Mungu wa ngome, Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamuheshimu kwa dhahabu na kwa fedha na kwa vito vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Na yeye atakaye mkubali atamuongeza Kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika nchi hiyo ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa katika nchi hizi lakini nchi hizi zitaokolewa katika mkono wake, Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Lakini habari za kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu mzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Kwa hivyo hapa tunaona matukio ya mwisho yanayoelekeza watu wa Mungu kwa kusimama kwa Mikaeli. Alafu malaika anamwambia Danieli, funika hayo mambo. Anaambiwa hayo ni matukio, ngurumo saba, mingurumo saba. Hiyo ni matukio ya mwisho ambayo itafunuliwa kwa mpangilio mpaka Mikaeli aweze kusimama. Matukio ya mwisho. Na ndio naona wapenzi, tunapoingia katika series hii lazima tuweze kuangalia ujumbe wetu. Wacha niweze kusoma statement hii tena ili tuweze kuielewa tena kwa undani. Kilio kikuu, the third angel's message, the loud cry. Inasemaje? Roho nabii inasema kuhusiana na kilio kikuu, kipindi chetu. Anasema katika Manuscript Releases Volume 2 ambayo nimesoma page 20 paragraph 1. Ningependa uweze kuelewa Manuscript Releases page 20 paragraph 1. Inasema hivi. Anasema, blessed are the eyes which saw the things which were seen in 1843 and in 1844. The message was given, and there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fulfilling. The closing work must be done. Closing work, kazi ya kufunga historia ya dunia inaitwa the loud cry of the third angel, kilio kikuu cha malaika yule watatu. Sasa hapa anasema hivi, the closing work must be done. A great work will be done in a short time. A message. Shika hiyo point. A message, sio messages. Hii inamaanisha ndiyo present truth. Huu ndio ujumbe wa wakati. A message. A message will soon be given by God's appointment. Ni Mungu ataruhusu. That will swell into a loud cry. Tunajua ni ujumbe wa malaika yule watatu ndio ina swell into a loud cry. Lakini sikiza, that will swell into a loud cry. Then Daniel will stand in his lot to give his testimony. Inamaanisha Mungu anaandaa watu wanaosoma kitabu cha Danieli, sehemu ambayo Mungu aliifunika. Danieli 11 kuanzia mstari wa 40 mpaka 45, alafu ungie Danieli 12 1 hadi 3. Hiyo ilifungwa kwa sababu ya wale watakaosimama kipindi cha mwisho, wakati Yesu atakuja tena duniani kuleta ujumbe huo, wakati malaika wanne atateremka, Ufunuo sura ya 18. Wakati anateremka duniani ujue kitabu cha Danieli kimeanza kueleweka, sehemu ambayo Danieli aliifunga. Kwa hivyo wapendwa, nataka uweze kuweka haya mambo katika mawazo yako na ujue wakati malaika huyu wa Ufunuo 18 atateremka rasmi, ujue the two classes of worshipers wataanza kutenganishwa. Wale wanakubaliana na ujumbe huo, wale watakubali kurudi katika misingi yao kulingana na ujumbe huo wa kitabu cha Danieli. Maana hawezi kuhubiri ujumbe huo wa kitabu cha Danieli kama wametoka katika misingi ambayo Mungu aliweka, foundational truths.
Imani yao. Lazima kwanza warudi pale. Na kuna wale ambao watasema hapana, hatuwezi kurudi katika misingi yetu. Unajua Millerites na Millerite movement walikuwa na mambo mengi tu, misingi haikuwa hapo. Sisi ndio tumedevelop sasa hii, ndio tuko na mambo mengi. Kuna wale watakataa. Kwa hivyo tutakuwa na two classes of worshipers. Kwa hivyo Mungu akujalie sana, usiwe miongoni mwa wanawali walio wapumbavu, bali uwe miongoni mwa wanawali wenye hekima. Kwa hivyo hata tunapokuja katika part 4 sasa rasmi tunakuja kuangalia Danieli sura ya 11. Je, ni ujumbe gani Mungu alisema ifungwe? Na je, kwanza kabla ya kuingia katika ujumbe huo, nataka tuweze kuangalia, je, Yesu ameweza kuingia kujifunua kwa watu wake tena? Je, malaika wa Ufunuo sura ya 18 ameshuka ama ndio atashuka? Maana wengi wanasema atashuka Sunday law. Wengi wanasema hivyo. Je, ameshuka? Maana kama anashuka, yeye ndiye rasmi, lazima aanze kutia nuru katika kitabu cha Danieli ili kiweze kueleweka na watu wa Mungu waanze kukusanywa, waweze kuandaliwa kwa ajili ya kilio kikuu. Bwana akubariki sana. Hiyo ni part 4 na part 5. Sasa tunaingia Danieli sura ya 11 kuangalia kwa undani ujumbe huo. Lakini kwanza tudhibitishe, je, malaika huyu ameshuka? Na ni kwa nini Laodikia haiwezi kupeana kilio kikuu? Lazima irudi katika experience ya Philadelphia. Kwa nini? Hiyo tunakuja kujenga hoja kwanza katika part 4. Kwanza ieleweke. Bwana akubariki sana. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu mfalme, ninakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Ni ujumbe wa ajabu unaofunua hapa kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa. Bwana, utujalie neema kila moja, saidia wote watakaofuatilia waweze kuelewa ni ujumbe ulioko. Mapenzi yako yatendeke mfalme katika series hii. Najua ni ngumu kuelewa na pia una mambo mengi, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu uliyeahidi atatuongoza katika kweli yote, aweze kuongoza watu kuelewa kweli, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Asante kwa kuwa umetusikia mfalme. Tuandae kwa ajili ya sehemu nyingine ya 4 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi nimeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana awabariki sana.